Mambo vipi, naitwa Mr. Sam na hii ni SAMSHOPZONE. Karibu tuweze kuendelea. Sasa hii leo nitakuja kukuonyesha hapa. Nataka nikuonyeshe application yetu inayofunguka baada ya kuweka matangazo yale tuliyoweka katika video iliyopita. Lakini pia tuliacha kiporo cha notification, tuone namna gani ambavyo inaonekana baada ya kuwa tayari application yetu iko sawa. Okay, ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Naitwa Mr. Sam na hii ni SAMSHOPZONE. Ndugu watazamaji, nashukuru sana kwa kuendelea kutazama na kuunga mkono chaneli yangu. Natumai kuwa unaelimika na kuburudika. Natumia muda mwingi sana kutengeneza content ya bure ambayo inalenga kukusaidia na kukuelimisha na kukufurahisha. Sasa ikiwa unapenda kile ambacho unakiona na ungependa kuona zaidi, ninaomba unisapoti kwa njia yoyote unayoweza ili kuboresha zaidi video zangu. Unaweza kuchangia kupitia njia zinazoonekana hapo kwenye video hii hapo chini, na kila mchango unaweza kusaidia, uwe mdogo ama mkubwa. Utaniwezesha kuendeleza chaneli hii na kuweza kuleta maudhui bora zaidi ili kuendelea kukufurahisha na kukuelimisha. Asante sana kwa msaada wenu na kwa kuendelea kuwa sehemu ya safari yangu. Kwanza tuanzie hapa. Tuangalie kwenye upande wa notification. Notification bwana, niweza kutuma notification nyingine hapa kwenye send notification. Kama unaweza kuona kuna notification nyingine ambayo niweza kuituma hapa. Ni leo, ilikuwa ni saa 10:24. Sawa, notification yenyewe hii hapa ambayo nimetuma kwenye app. Kwa maana hiyo watazamaji wote wataweza kufanyaje? Kuiona. Okay. Sawa, hapa hii namba niliyobadilisha hapa ni kama number of message. Kama namba ngapi za message ziweze kukaa hapa. Maana zikishafika idadi kadhaa zinakuwa zinajifuta. Kwa hapo nimeweka 50. Okay, sawa. Sasa tuanzie katika kipengele hiki cha kwenye ads hizi. Tuliweza kuweka ads, lakini kama unakumbuka nilikwambia hizi rewarded ads ni kwamba huwa zinaonekana mtu akifungua section. Na hii inatokana na setting kwenye section. Tunakuja kwenye section, tutatengeneza kila section. Kwa mfano tuna our website, tutaifungua hapa, tutagusa tuweze kufanya marekebisho. Tutakuja kwenye advanced setting hapa, then tutashuka, kuna sehemu imeandikwa access. Aha, requires watch video to access, utabonyeza hapo. Sawa. Aha, iko namna hiyo. Alafu baada ya hapo utakuja kusave section zote. Ukiziwekea hivyo, ina maana section zote zitakuwa namna hiyo, lakini ukiwekea section moja, ina maana section moja ndio itakuwa hivyo. Kwa mfano sisi hapa, acha tuwekee section zote, kwa maana inatakiwa mtu aangalie video ndio aweze kuingia kwenye hizo section. Alafu uone namna gani ambavyo itakuwa inaonekana sasa. Okay, hii hapa. Oh no, nimeipita. Okay, advanced. Ile tunakuja kuweka require watch video to access, then tuna save. Kila mabadiliko unayofanya hakikisha una save. Section must contain at least one question. Hii hapa ya mchezo hii haina swali hata moja, maana ni ile ambayo tulichagua kwamba hiyo ni kwa ajili ya maswali. Kwa hiyo nasema section must contain at least one question. Sawa. Kwenye question hapa utaweka tu swali moja hapa kwenye create question. Utaweka hata swali moja tu hapa. Weka tu chochote. Lengo hapa si kutaka tu kuna nini? Lengo tu hapa ni kutaka iweze kuna ni kufunguka tu basi. Okay. Then tutaenda kwenye section nyingine. Hakikisha nimekwambia kila mabadiliko unayofanya una save. Okay, tutakuja kwenye products. Na hapo utakuja kwenye advanced setting. Oh no. Hapo kwenye products penyewe, okay, yes, advanced setting, then utakuja hapo kwenye watch video, require to watch video. Sawa, baada ya hapo inakuwa imekamilika namna hiyo. Sasa tuende kuangalia vitu viwili. Tutaanza kufungua application yetu tuweze kuona je, matangazo yanaonekana wakati wa kufungua.
Okay, tutaingia. Lakini pia ile notification niliyoweza kuituma, notification ile niliyokuonyesha, ukiangalia hapa juu kwenye notification hii hapa, maboresho imeandikwa hapa, tunaendelea kuboresha huduma zetu, asante. Na iko namna hii, niliweka na picha. Okay, twende kufungua sasa application yetu. Tukiifungua application yetu sasa hivi inavyofunguka ni tofauti kidogo na awali, kwa sababu mwanzo haikuwa na matangazo. Lakini leo ndio ukifungua, utaweza kuona kwamba kabla hujaingia ndani lazima uweze kuona tangazo. Unaona kama hivi. Sawa. Kwa hiyo hapa yenyewe inaanza na tangazo la Alibaba, alafu mtu ili kuingia na anabonyeza kamkasi aka juu ili kusudi kuweza kuingia. Sawa. Then ukishaingia sasa, tuangalie baada ya kuwa tumeingia. Kuna matangazo ya bana ambayo tuliyaweka, ambayo tuliweka tuliset on bottom kwamba yaonekane chini, upande wa chini. Hapa soon tu yataanza kuonekana. Kwa mtu akiwa anaendelea kutumia, anafanya mambo yake, kuna matangazo yanakuwa yanapita. Na ni vizuri sana upendelee kutumia matangazo ya bana kwa sababu ni matangazo ambayo hayambugudhi mtazamaji akiwa anatumia application yako. Okay, tuendelee. Wakati tunaendelea tutazidi kuyaona. Wakati huo pia utakuja kwenye section iweze kuingia kuona. Kwa sababu tumeweka kwamba kuwatch video, kwa hiyo atasema to access this content it's necessary to watch a video. Sawa. Kwa hiyo kama ungekuwa pale umeweka ujumbe kule ambako tuliangalia kwamba kuna sehemu unatakiwa uweke ujumbe, ungekuwa umeweka ujumbe, ina maana ungekaa ule ujumbe. Kwa mfano sema ili kutazama eneo kipengele hiki inabidi uangalie video. Kwa hiyo ina maana mtu ataiona namna hiyo. Ukiweka kwa Kiswahili, kwa Kiingereza ni wewe, maana inafuata lugha utakayoandika wewe. Kwa baada ya hapo mtu ataangalia video kama hivi. Kwa mfano hii ina sekunde 15. Kwa hiyo ataiangalia, then akishamaliza sasa hapa hawezi kucancel. Kwa hiyo inabidi ziishe sekunde 15. Zikishaisha, unaona hapa juu zinahesabu. Zikishaisha sasa hapo inakuwa inaendelea, lakini yeye anaweza ka cancel akaendelea na mambo yake. Sawa, unaweza kuona. Kama ukitaka kuingia kwenye products utaingia, utaangalia video, utaangalia hiyo video, then utaendelea kwenye kipengele kinachofuata. Sawa, unaweza kuona hapo. Then utakata, utaingia namna hii. Hivi ndivyo mambo yanavyoenda, ndivyo ambavyo matangazo yanafanya kazi. Hasa hii ni upande wa rewarded. Hatujaweza kuiona bado matangazo ya bana. Hatujaweza kuiona matangazo ya bana ambayo na yenyewe yanakuwa yanaonekana chini, upande wa chini. Ngoja na yenyewe juu yaone yanavyoonekana, yanaonekana kwa muonekano gani. Maana haya ni ya full screen, yani yanaonekana full screen haya. Ni kwenye zile aina nyingine za matangazo ambayo tulichagua tofauti na bana. Matangazo ya bana yenyewe hayaonekani hivi. Yenyewe yanakuwa chini tu. Okay. Unaweza kuona application yetu inaonekana kwa muonekano mzuri namna hiyo. Kwa hiyo utakavyoviona kwenye application ni kulingana na namna ambavyo umedesign application yako. Hizo rangi, ukiangalia rangi ya huko juu, achana hii rangi ambayo iko kwenye website, maana hii ni rangi ya website, lakini ukiangalia kama huko juu kabisa on the top huko, unachokiona ndicho ambacho kipo kwenye ile rangi ambayo tulichagua. Lakini pia hapa sasa kuna notification ambayo tulituma. Ukiangalia hapo juu kwenye upande wa notification utaona iko moja. Hapo kwenye notification icon inaonyesha kuna moja nyekundu, kwa maana kuna notification ambayo haijafunguliwa. Utaigusa then utaweza kuona hapo. Ukifungua, okay, unaona yale matangazo yanaonekana kama hivi. Huyo ata cancel, then ataweza kuangalia notification iliyoko hapa kwamba kuna nini kwenye notification. Maelezo hapo yanajitosheleza, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba haifunguki picha. Haifunguki kama ambavyo inakuwa kwenye picha. Japo huku juu ilikuwa inaonekana na picha yake, lakini humu imeshindwa kufunguka na picha. Sijajua changamoto kidogo ni nini. Labda ni nature ya notification ilivyo, maana mara nyingi notifications zinapokuja zinakuja bila picha. Kwa hiyo kama hapa inakuwa inaonekana tayari. Sasa hapa ukiigusa ina maana inakuhamisha na kupeleka tena kwenye sehemu ya home.
Unaona? Ama matangazo nayo yanabadilika hapo juu, haya ni matangazo ya kwenye website. Okay? Kama hujajua namna gani ya kuweka matangazo kwenye website, kama hujaona hiyo video, unaweza kurudi nyuma uweze kuangalia namna gani ambavyo unaweka hayo matangazo ya kwenye website. Na kama hujajifunza namna gani ya kuweza kutengeneza website, angalia kwenye website hii, naamini kwenye channel hii kuna video ambazo nimeweza kuzitengeneza zinaonyesha namna gani ambavyo website inakaa, namna gani ya kuweza kuitengeneza. Asante kwa kutazama video hii. Nikusihi tu kwamba uweze kusubscribe channel yetu hii ya SAMSHOPZONE ili kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu. Lakini pia ni mambo ni mengi sana ambayo tunazidi kutoa kwenye channel hii na tunahitaji support yako ili kusudi kuweza kufanikisha katika hili. Lakini pia unaweza kuchangia kwa mawazo kwamba kama kuna sehemu unaona kuna kitu hakiko sawa, unaweza ukachangia kwamba hapa mimi nilikuwa napendekeza hivi. Lakini pia unaweza kuchangia kwamba kama kuna ushauri labda, lakini pia kama kuna swali, I said dondosha tu kwenye comment, mimi nitaweza kujibu maswali yote. Na
Tukutane katika video ijayo. Naitwa Mr. Sam na hii ni SAMSHOPZONE.